Yes, ikiwa leo ni Sabasaba, siku ya mwisho kabisa ya kuweza kuadhimisha sherehe zile za Sabasaba. Tunajua kabisa kwa wakazi ambao wako Dar es Salaam wanaweza kufika pale maeneo ya Temeke, ndiko ambako Sabasaba pia inaweza kupatikana. Sasa bana, siku ya leo katika nchi ya Kenya itakuwa ni siku ya tofauti kidogo, na ndio maana kwa sababu leo tarehe 7 hii ni siku ya kimkakati nchini Kenya, ambapo kila mwaka wananchi wamekuwa wakikumbuka maandamano ya mwaka 1990 ambayo pia yaliweza kuchangia na kuweza kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi mwaka huu. Sasa maandamano hayo pia yameweza kupangwa kuweza kuwa kama mfululizo wa maandamano ya kuweza kuonyesha kutoridhishwa na hali ya sasa kutokea pale nchini Kenya. Sasa mipango ni ipi katikati ya siku ya hii ya leo ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025? Sasa vikundi vya kiraia na vyama vingi vinaendesha maandamano nchini kote, hususan Nairobi, Mombasa, Kisumu na Eldoret kuweza kupitia kundi la National Alternative Alliance na umoja wa nchi nzima kutokea pale nchini Kenya. Sasa ni lazima kwamba maandamano hayo yaweze kufanywa kiusalama kabisa. Taasisi kama vile Police National Service zinaeleza kuwa hawajapokea taarifa rasmi na kwamba maandamano yanaweza kuidhinishwa na yanaweza kuhusisha kigaidi au kuweza kukua ni maandamano ambayo pia yatakuwa ni ya shari. Yanatakiwa kuwa maandamano ambayo ni ya utulivu kidogo. Sasa serikali ya nchini Kenya kupitia taasisi za kigeni kama vile ubalozi wa Canada imeweza kutoa tahadhari kwa raia wake kuweza kuepuka maeneo ya maandamano kutokana na uwezekano wa vurugu au kuweza kukosekana kwa tunaweza kusema kwenye swala zima la usalama. Sasa matokeo gani ambayo yanakuwa yanatarajiwa mara baada ya maandamano haya mara kuweza kuisha? Kunaweza kutakuwa kuna uwezekano wa polisi kuweza kutumia mabomu ya maji au mabomu ya machozi ambayo yanafahamika kwa jina la Lotsolewa kwa lugha ya kule nchini Kenya wao wanaita kwa jina hilo. Sasa kama kipimo cha kuweza kuweka mazingira salama kwa hadhira yote ambayo pia itakuwa imefanya maandamano hayo, kwa sababu kunaweza kuwa kuna vurugu ambazo zimepangwa kuweza kutokea tofauti tofauti, na tunajua katika maandamano kuna mambo mengi sana ambayo huwa inaweza kutokea. Lakini pia shule kadhaa zimeamua kuweza kuzitenga milango yao ili kuweza kuzuia wanafunzi wasikumbwe na matukio ya maandamano. Mimi kwa upande wangu nilikuwa naona wangezifunga tu hizo shule leo bana. Sasa leo ni Sabasaba, tunajua kabisa kama hapa Tanzania pia shule zilitegemewa kufungua leo, lakini kwa sababu ni tarehe 7 wanafunzi wataanza kwenda siku ya kesho. Lakini Kenya bwana wameweza kufungua hivyo hivyo, na ndio maana wamesema kwamba milango yote ya shule pia itakuwa imefungwa muda wote, kwa muda wote ambao utakuwa maandamano hayo yatakuwa yakiendelea kudumu kutokea pale nchini Kenya. Sasa mifumo ya usafiri inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana cha ucheleweshaji kutokana na maandamano hayo kuweza kusababisha labda barabara zingine kuweza kufungwa ili kuweza kupisha maandamano hayo. So kwenye upande wa usafiri pia inasemekana itaweza kuwa ni ngumu kidogo kwa upande wa huko nchini Kenya. Sasa siku hii ya leo ni siku ya maandamano ya Sabasaba kutokea kule nchini Kenya, na wengi wametenga siku hii ni kuweza kuonyesha hisia zao dhidi ya madhalimu pia, lakini pia ufisadi, gharama za maisha, unyanyasaji wa polisi na kutokosekana kwa uwajibikaji kwa serikali kutokea kule nchini Kenya. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiwa wanatoa ushauri tofauti tofauti kwamba ikiwa uko Kenya kwa siku ya leo na unataka kukaa safi kabisa na salama, ni vyema sana kuweza kuepuka yale maeneo maarufu kama makao makuu ya serikali, maeneo ya mikutano au kwenye barabara zile kuu ambazo maandamano hayo yanakuwa yanaendelea kutokea. Kwa usalama wako tu kabisa, haitakiwi kuweza kufika maeneo hayo. Drop comment yako, maoni yako kuhusiana na kitu hiki hapa, utakometisha kinoma noma. Chao.